Ebana, inakuwaje? Kwa majina naitwa iBeats, producer iBeats. Baada ya muda mrefu kidogo kukaa kimya kutokana na mambo ya hapa na pale, leo nimeamua niwaletee video hii ambayo inaonyesha sehemu ya beat mpaka tutaenda kwenye project ya vocal. Na beat ndo kama hii hapa, tunaonyesha kitu kimoja kimoja nilipigaje na nilivibalance vipi na kumix vipi. Tuanze kabisa. Kitu cha kwanza nilipiga kodi. Kitu cha kwanza ni kodi. Kodi ni hizi. Na hii nilitumia Kontakt, na Kontakt ni Yamaha, na natumia hii piano hii hapa. Na kitu cha pili kulia hapa, kitu cha pili kulia hapa ni kitu cha pili kulia ni hii, nayo ni Kontakt ambayo nilipigia violin hii ambayo ni ya Kihindi, labeli yake ni hii hapa, na nilikuwa ni S Violin 2. Na ukihitaji violin hii ni jina lake ni hili, na inalia hivi kama unavyoisikia. Kwa hiyo tukiplay hapa, kitu cha tatu kulia hapa ilikuwa ni flute ambayo inaingilia hapa maeneo ya kwenye violin humo. Nayo hii ni Kontakt. Ni Kontakt, lakini unaweza kaona hii ni Kontakt 7, hii ni Kontakt 6, sababu kuna baadhi ya library siku hizi hazisomi kwenye version ndogo, zinataka version kubwa. Kwa hiyo unaona Kontakt mbili, kuna hiyo namba 7 na hii namba 6. Na nitumia flute hii hapa, na hii ni hii. Na vilipigwa kawaida tu, lakini kitu cha tatu kulia hapa ilikuwa ni piano tena. Piano hii pia ni Kontakt, na hii piano ni zinaitwa PTF Tape Grand Piano. Hii hapa, na nyambo ilipigwa hivi. Hivyo. Baada ya hapo tunakuja baya, kuna hichi kama ni kioga hichi. Na chenyewe ni hichi, na hii ni Tritone, na plug hizi ni kama Tritone ni plug ambayo ya Korg, hawa ni Korg, hawa Tritone ni Korg, hizi ni Korg. Sikumbuki nitumia nandi ipi, maana ukifungua huko inakuja inabadilika. Sikumbuki nitumia kitu gani. Na ina sample nyingi sana, unaweza kuona sample zote zote ni sample zote hizi. Umeona? Hilo ni faili moja tu la e-piano, kama umeingia e-piano ama umeingia sehemu gani na utaliko hivyo. Kitu kingine hapa kilikuwa ni bass kama sijakosea. Ilikuwa ni bass. Na bass hii nilitumia bass ya kwenye FL humu humu ambayo hii inaitwa FM sub.
Hii ni sub FM sub ni hii hapa, na siku popote pale niliweka tu hivyo. Kuna kitu kuja kukielezea kwa nini hiyo sub inalia hivyo. Je, niliseti wapi mpaka sub hii ikawa inalia? Kwa sababu base hii inalia hivi. Sema nizime base hii inalia hivi. Hivi. Unaona? Base hii inalia hivi. Lakini kuna vitu hapa nikiviwasha utasikia kuna sound imebadilika. Inapiga lakini kawaida inakuwa inavuma tu, lakini kuna hizi vitu ambazo nimeweka hapa inapiga, yani kuna kama zile kiki za 800 fulani hivi. Baada ya hapo ikawa imeingia sehemu hii.
Hapana adui shetani, hapana.
Hii ni expand tu na soft legato ni pad, sehemu ya pad ukiingia hapa sehemu ya strings namba 23 ndio nilotumia. Na tukija katika sehemu ya verse hapa
Alitaka
unaweza ukasikia iko chini sana.
Alitaka kutupeleka
Baada hapo ikaingia nanili tena chorus. Sasa twende vitu vyote ni vile vile, kwa hiyo twende nilivimix vipi sasa au nilifanyaje katika kuvimix? Tukianza na hiyo piano. Piano nilitumia PS22 Split Stereo. Hii ni ya Waves na nitazima hapa. Nitazima hapa halafu tashow ilikuwaje. Iko hivi, nikizima hii unasikia nandi yangu kama haiko wide sana, iko kidogo, lakini nikiwasha hii unaona kama inatanuka fulani hivi. Kwa hiyo inafanya kazi kama image ya kutanua kitu. Na niliweka nikaseti hapa kwenye sweep nikaweka 8 kama hivi. Sikumbuki kama sehemu zingine niligusagusa, lakini nikaja nikatumia EQ kwa ajili ya kukata high frequency hizo. Inalia hivi. Lakini nikatumia EQ nikakata low, nikakata high huku. Pia sehemu ya mid mid nimekatakata sana. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa hichi side. Sasa ni kama nilitumia hii na imeshafeli. Kwa hiyo sehemu hii kitu kikubwa kwenye beat ni kubalance. So ujaze maplug ya effect wakati ujue inafanya kazi gani. Ni kwamba ukiwa unaweka plug kisha kwamba plug hii unaweka kwa ajili ya kitu fulani, usiweke tu kwa sababu umeona fulani kaweka. Hapana, weka na ujue tabia, jua kwanza tabia ya plug hiyo kisha ndio uitumie. Na unaitumia kwa sababu unataka kitu gani katika kitu chako hicho. Lakini sio unaweka tu plug alafu ujue anafanya kazi gani. Tukija katika hii nilitumia reverb. Natumia reverb na niliseti hivi, nikizima, nikiwasha, pia nikatumia EQ. Nilikata sehemu ya low na sehemu ya mid hapa, na nikaweka flanger sababu Nanili yangu hiyo filimbi yangu ama hiyo nanili yangu violin yangu iwe inatembea inahama. Kazi ya flanger ni kuwa inahamisha kitu kinakuwa kina slide kwenye masikio, yani kinazunguka. Ndio hii flanger kwa ajili hiyo. Nikizima, kiwasha. Hata ukiangalia hapa tutakuwa kitu inakuwa inaenda inahama left, right, center hivyo katika sehemu hii. Pia kuna hii lead nikaweka nikakata low, nikakata sehemu ya mid, kwa sababu vitu vingi vinakera sana sehemu ya mid. Baada ya hapo hichi nacho nilikata tu low low hii, nikakata sehemu ya low hapo na sehemu ya mid mid nimekatakata tena. Nikiwasha. Tukija katika sehemu ya hii nayo nilikata sehemu ya mid hapa, nikiachia. Na nikaweka hii studio enhancer kidogo kidogo sana, kama ngapi? 18 kwa ajili kidogo ya kuitanua. Na baada ya hapo nadhani kama kuna vitu vingine, nikakuja hapa nitumia A na X64. Hii ni kama kibezibezi fulani hivi, nakisikia. Lakini hichi nacho nilikiwekea EQ, nikakata sehemu ya low hapa karibia na mid, yani low ambayo imeenda kwenye mid. Hii ni high low hii hivyo, na nikakipani tu kawaida, nikakipani. Baada ya hapo kuna kitu kama hichi kingine. Hii ni Kontakt pia, na nilitumia Yamaha hiyo PSR 900, na nilitumia mute guitar, mute guitar hivyo. Kwa hiyo ukiingia kama unayo hii mute guitar utakuwa unazifahamu ziko sehemu gani. Sehemu ya magitaa pale ukiingia, na hii nayo nilifanya kama nilivyofanya kuna hiyo nyingine. Ambacho tukifanya huku ndo nikaikopi nikafanya na huku pia vile vile. Weka vinalia. Hii ni verse ya pili hapa iliingia.
Tusikie kutuongoza.
E Mungu tusikie maombi tuombayo, hapana adui shetani.
Hivyo. Lakini baada ya verse ya pili tena kuna kitu nitamani kupiga kubadilisha ladha ya muziki. Nilipiga hivi. Kama unavyoona maana yake hivyo. Sasa tuje upande wa bass. Bass nilimixije bass? Bass yetu ni hii hapa. Bass yetu ni hii. Ngoja niongeze sauti. Ni hii. Lakini kizima hivi vitu hapo, hizi key utasikia na sound. Nasikia inavyolia, inaunguruma tu. Lakini kiwasha hivi vitu inakuwa kama kuna ile kiki ya 800 ile inaitwa nini?
Mafia 800 kama sijakosea, zimeandikwa 800, 808 sijui kama sijakosea. Napiga hivi. Umesikia? Yaani umesikia, lakini kivya vitu utasikia. Umeona kuna utofauti, nadhani umeusikia. Sasa nilifanyaje? Lakini mara nyingi na bass na kick huwa mara nyingi vinatakiwa viwe mono, yani vilie katikati ya mziki, visitawale mziki. Vitu ambavyo vitakutawala mziki ni vitu vingine hivyo kama percussion, vinanda na vingine vinatakiwa viwe left right, yani viwe pan pan vitu vyote ili vocal ije ikae katikati. Sasa nilimix kwamba katika sehemu hii ya beat ya kick ya bass, kuna kitu kinaitwa side chain. Kwanza nilikiu nandi yangu, nilikati low, nilikati na high. Sehemu yangu ya bass nilikati hapa hizi, nikaja nikafanya kitu kinaitwa side chain. Na side chain hii nilitumia tu EQ ya hii ya fruit hizi, fruit za FL Studio. Nilifanyaje sasa ni kwamba kuna nili kuja upande wangu wa kiki, kuna kitu ambacho nili ngoja niweke kiki hapa na base. Napiga wapi hapa? Hii ni kwa sababu hizi nimeiongeza juu sana, lakini hivi nafanya kazi ni kwamba niliside chain kwamba kiki yangu inapokuwa inapiga basi base yangu ishuke chini, alafu yani inapokuwa inapiga kiki, maana side chain kwamba unakifanya kitu kinapokuwa kinapiga kingine kingine kishuke chini, lakini kwa sababu inakuwa vinapiga sehemu moja, na kwa hiyo bass inakuwa inapiga hapo hapo na kiki inapiga hapo hapo. Maana yake ni kwamba ile bass yangu inachokifanya ni kwamba inapokuwa inaingia kiki, ile bass inafanya kushuka, kiki inapopita bass inarudi juu, na ni kwa haraka sana kitu hichi kinafanyika. Ngoja kwa hiyo nilichukua hichi kitu kinaitwa Fruity Peak Controller, na ndio ambacho kina control bass yangu. Hiki ndio kinacho control bass yangu pamoja na kiki. Na hii hivi ndio kinachofanya kwamba kiki yangu na ukisikia miziki mingi ambayo anafanya moko, kuna kitu kama hicho utakisikia kinafanyika, ni kwamba utakuwa unasikia kama kuna bass kama ina kiki lakini haina kiki, ile bass inakuwa ni ipo katika mfumo wa side chain, ndio inafanyika kitu kama hicho ambacho unakuwa umekisikia hapo. Lakini sehemu yangu ya kiki hapa, kiki ni hii. Kiki hii inapiga, nilitumia compressor kwa sababu ya kufanya kiki yangu inakuwa inapiga isiwe kali sana wala isiwe inaumiza sana. Kwa hiyo na nilifanya threshold ya 21, ratio ya 4, attack na release. Nitakuja kuelekeza hivi vitu kwa sehemu ya kiki na bass tu, jinsi ya kumix kiki na bass pekee. Kwa hiyo sehemu ya beat ilikuwa ni kama hivi unavyosikia tulipomaliza hapa. Ila hapa nitakuja kutoa somo hapa ambalo litaeleweka vizuri hivi, ambayo somo hili litakuwa linahusu tu kiki na bass, kumix kiki na bass. Kwa hiyo sehemu yetu ya nanli iko hivi. Sehemu yetu ya beat ilikuwa iko hivi, na nyimbo ukisikia ni kama nyimbo ukisikia
E Mungu tusikie maombi tuombayo, hapana adui shetani kutuongoza. E Mungu tusikie maombi tuombayo, hapana adui Kutuongoza. Hapana.
Kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja katika sehemu ya mixing ya vocal. Asanteni sana.